Mwanariadha ambaye ni bingwa wa Olimpiki Wilson Kipsang sasa ametangaza azma rasmi ya kujitosa katika kinyang'anyiro cha ubunge katika eneo bunge la Keiyo Kusini. Kipsang amedai kwamba ana maazimio ya kubadili riadha humu nchini haswa baada ya uongozi mbaya kutia kitanzi kamati ya Olimpiki nchini huku madai ya ufisadi yakiwaandama.
Baada ya miaka mingi ya uzoefu na tajriba pevu katika mbio za masafa marefu kiasi cha kushinda dhahabu ya London na ile ya New York mwaka 2014 na kutoa nishani ya shaba mwaka huu kule Berlin, Wilson Kipsang sasa amejitosa katika ulingo wa siasa. Kipsang anamezea mate kiti cha Keiyo Kusini, lakini ni kipi haswa kimemsukuma?
Unapata kwamba kwa sasa hakuna mtu anaweza saidia mkimbiaji. Kwa hivyo wakimbiaji wengi unapata kwamba wanatapeliwa sana kwa sababu wana haraka zaidi katika kila jambo ambalo wanafanya.
Mbali na hayo, Kipsang ana maazimio ya kubadili maisha ya wakazi wa Keiyo Kusini.
Jambo kuu ni kuweza kuongeza mapato kwa watu, economic empowerment.
Hali kadhalika, endapo atachaguliwa, ameahidi kuwa mstari wa mbele kutunga sheria za kuboresha riadha humu nchini.
Kuna wizi pengine ya pesa na manguo na nini, na ningependa tu kusema kwamba mimi kama mkimbiaji na iwapo nitachaguliwa kama mbunge, itakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuweka mkakati bora.
Yote 9, 10 ni kwamba Kipsang amejitoa kiume kuwatoa jasho wanasiasa tajika katika eneo bunge la Keiyo Kusini, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.